Nilimpenda nami alinipenda, alinipa chochote nachopenda, ili mradi moyoni nifurahi, aliziki na yeye afurahi. Nilipomwita njoo akusita, nami moyoni basi nilifarijika, kila kiwanja tulifika, nikiwa naye nilinufaika, gari na fedha vyote nilipata, nikaanza pozi mademu na kamata, kilichofuata ni matanuzi tu, niliyotesa na masista du, kama mipango yote anapanga Mwenyezi, nimechezea bahati, sasa najuta, ona nalia, sasa najuta, mipango yote anapanga Mwenyezi, nimechezea bahati, sasa najuta, ona nalia, sasa najuta. Yeah, niite Man X hapa, au sio bwana? Yeah, hapa tunakutana, au sio, kwenye kadi zetu za kwetu, au sio, ya TBC2 ya kijanja zaidi, au sio bwana? Leo bwana, huko na host wako wa kuitwa Man X, Man X aka mzee wa mipango au aka mzee wa kushaba, yes, ya Bombo Clat Bloodman Soldier. Yaani wote tuko pamoja leo tunakutana hapa kwenye kipindi hichi. Yaani wewe leo nisikilize mimi, nipe macho yako, fanya kila kitu kwa ajili yangu mimi, au sio bwana? Tuko pamoja mwanzo mpaka mwisho, au sio bwana, kwenye kipindi chetu cha leo, au sio bwana? Hii ni TBC2, au sio bwana, ya kijanja zaidi. Afu wauni wote tunaangalia hapa, wazee wote tunaangalia hapa, mabinti wote tunaangalia hapa, watoto wote tunaangalia hapa, kila mtu yoyote ambaye anafikiria tunakuwa naye pamoja hapa, au sio bwana? Ndio tunaendelea maisha yetu ndo haya haya, au sio bwana? Sasa hivi nachokwambia kwamba mimi ndo Man X, au sio bwana, aka mzee wa mipango. Mimi kwa leo naweza nikaanza na goma moja tu. Hilo goma linaitwa Nimechezea Bahati, au sio bwana? Ngoma ya Nimechezea Bahati ni ngoma ambayo kiukweli ina historia kubwa sana mpaka imekuja kupatikana. Ni ngoma ambayo ina historia ambayo kwamba ukisema kwamba historia yake sijui naweza nikafunua kama ukurasa ni asili, yani ukurasa kama 30 hivi uko unanisikiliza, afu mwisho wa siku mpaka ukanichoka, au sio bwana? Yani ndio hivyo tunavyoendelea. Sasa mimi naanza, au sio? Ngoma ya mipango jinsi gani imepatikana? Ngoma ya mipango ambayo ndio hiyo Nimechezea Bahati, maana huwa kuna kifupi ni mipango, alafu kirefu inakuwa Nimechezea Bahati. Lakini kwa jinsi ilivyopatikana, imepatikana kishujaa zaidi. Kwa sababu nakumbuka first time wakati inapatikana hii ngoma, nilikuwa na mshikaji wangu wa kuitwa Dully Sykes au wa kuitwa Prince Dully Sykes, au sio bwana? Sasa Prince Dully Sykes ni mshikaji wangu, ni brother, ni damu, ni everything. Yani ni watu ambao yani ukitukutanisha sisi ni damu yangu, kwa sababu Dully Sykes ni mtu ambaye anahudhuria kwenye mambo yangu mimi mengi, na mimi nahudhuria kwenye mambo yake mengi, ambao tumekuwa kama brothers, au sio? Katika brothers, katika heshima, katika everything ambao wewe unaona wewe unajua unafanya nini na kila kitu, au sio bwana? Sasa ngoma hii ya mipango nikitaka, naomba nikupe story yake. Story yake ya Nimechezea Bahati bwana au mipango ilianza, kuna siku tulikuwa tunakwenda sehemu wanaita Mtoni Kijichi. Nadhani nikitaja Mtoni Kijichi watu mtakuwa mnaelewa, ambayo ni wilaya ya Temeke, ambayo ni Mtoni Kijichi. Sasa tulikuwa tunakwenda kwa bibi yake Dully Sykes. Tulipokuwa tunakwenda kwa bibi yake Dully Sykes, ya tulifika mpaka pale Mtoni Kijichi. Lakini sasa ndani ya gari yetu kulikuwa, maki ujue kipindi kile tulikuwa tunatumia tepu, sio tulikuwa tunatumia CD. Wakati sisi tunaongea nadhani ilikuwa ni tepu ndio inatumika zaidi kuliko CD. Ile gari ya Dully, maki sikuwa kwenye, yani sikuwa na gari mimi. Dully alikuwa na gari, nadhani sio ndo alikuwa amenunua gari yake ya kwanza. Tulikuwa tunatumia, alikuwa anatumia tepu, na alivyotumia yani ile tepu ilivyowekwa serious ikawa imekuja biti ya misosi. Ilivyokuja biti ya misosi, kwa mimi nikaa nimeanza kufanya kama freestyle. Lakini katika freestyle moja ambayo ilikwenda ikamgusa ndugu yangu ambaye yeye ndo alikuwa anaendesha gari, ikamgusa. Akasema, hebu rudia tena hii, vipi, mbona sijaelewa, mbona inaendana na humu inaendana na hivi na hivi na hivi. Wajua enzi zile tulikuwa tunapenda sana yani kutengeneza maisha ambayo yanatugusa.
Yaani ukiwa unaongea kitu ulikuwa unaongea hata kama unafanya freestyle au unafanya nini, yalikuwa ni maisha ambayo yanatugusa. Sasa seriously kwamba nilijaribu kuwa naimba hiyo mipango, nimechezea bahati, sawa, ilikuwa inanigusa kiaina fulani kwa sababu sitaki kuongea sana, lakini nadhani watu wazima wenye IQ yao mshaelewa kwamba nilikuwa naongelea nini. Sasa nilipoimba ile ngoma, Dully akaniambia, mbona hapa tunaweza tukafanya kitu brother. Akasema tukafanya kitu, hey. Sasa tunafanyaje kitu? Akanasema no, tufanye kitu kwenye biti ya huyu huyu brother. Hii biti tunaoisikiliza tufanye kitu. Nikasema sasa biti ya mtu tunafanyaje kitu? Umeona ba? Sasa wakati tunakwenda, Dully akaenda akaingia kwa bibi yake akaongea naye. Mimi nilibaki kwenye gari serious, nikaa naendelea kusikiliza kwa sababu na mimi niliona kama kaniongezea maarifa fulani. Sasa nikashangaa, nikaona mbona nimo humu. Basi tulipotoka yani kwa sababu ile biti alikuwa ametengeneza Majani na ile biti ni ya Bwana Misosi ambayo inaitwa Nitoke Vipi, au sio bwana? Bwana Misosi sana imba toke vipi, siku moja na gereza toke vipi, ndani ya rap game toke vipi, mpate kunielewa. Hiyo biti ilikuwa ya Bwana Misosi. Nadhani hapo nikikuimbia hivyo tayari ushaielewa. Sasa tulivyokaa serious tukasema sasa tunafanyaje kama tunataka tupite kwenye biti afu ni ya mtu? Je, tunaweza tukaongea naye huyu mtu? Dully akaniambia bana, mimi kuongea naye mimi siwezi kwa sababu wewe ndo mwenye nyimbo, basi wewe ex wewe mtafute. Nikasema mimi bwana, huyu jamaa ni mwana kwa sababu ni Fire Brothers, ni washikaji zetu, kwa sababu mimi nilikuwa na kempu inaitwa Zero Brain. Sijui Zero Brain, nadhani watu wengi sio kama muifahamu basi ni pale Posta. Posta pale jengo lilikuwa linaitwa Mafuta House, sasa hivi sijui linaitwaje, lakini kwa Posta mpya pale stendi hapa pembeni tulikuwa na Zero Brain. Alafu Fire Brothers walikuwa pale Fire hapo hapo stendi Fire hapa kwa pembeni hapa ndio kulikuwa kuna Fire Brothers. Sasa tukasema mbona sisi wote ni mapartner, watoto wa mjini, je, hatuwezi kuelewana? Tunakutana wote kwenye kiwanja hichi kimoja ambacho ni Billicanas. Yaani zamani wazee, nikisema zamani kama wazee wanatusikiliza basi ni kwa Mbowe walikuwa wanasema. Lakini ndio tumekutana hapo tukasema sasa tutafanyaje? Basi ngoja nimcheki brother. Serious, nilipomcheki brother hakuwa na kinyongo. Aliniambia uko wapi? Nikamwambia mimi natoka Mtoni narudi. Akaniambia njoo nikute Kariakoo. Kweli nikatoka pale Dully nikafika nikaachana naye. Alikuwa anakata kona ya kwenda Temeke, mimi nikasema bwana nishushe hapa niende Kariakoo nikaonana na nani? Na Misosi. Na si nilipokutana na Misosi, nilipomuelezea issue wala hakupinga. Aliniambia brother, mimi kipindi kile sehemu za kutoa CD zilikuwa zinahesabika. Kwa hiyo akasema kwamba mimi CD yangu huwa natoa kwa nani? Nani pale Kinondoni nini studio. Yaani kuna sehemu unajua zamani yani hizi CD hizi sehemu za kuchoma au si kufanyaje zilikuwa zinahesabika, kuna moja, mbili, tatu kwa fulani kwa fulani kwa fulani ndo anaweza. Ukitaka kununua CD zote si mtu anazo basi utaenda Kariakoo kwa duka la fulani. Sasa basi ikabidi kweli tukaenda mpaka pale nani Kinondoni pale, akanichomea ile nani ile biti. Aliponichomea ile biti serious, nikasema kwa sababu P-Funk Majani mimi nishafanya naye muda mrefu na ninamjua. Nikasema P-Funk Majani siwezi kumpigia simu. Umeona bana? Ila nifanyeje? Ngoja nirudi kwa mwanangu Dully nimwambie bana biti ile nishaipata na mshikaji kanipa bila kinyongo. Wala hata shilingi 100 yangu hajataka. Basi mimi ikabidi sasa nisemeje? Dully akaniambia bana hebu njoo Ilala, ambapo alikuwa anakaa Ilala pale. Basi mimi nikaelekea Ilala, kuelekea Ilala kufika pale Dully akaniambia bana hebu twenzetu kwa jamaa mmoja hapo ana studio anaitwa Akili the Brain. Nadhani watu wengi mnamfahamu Akili the Brain. Basi tukaenda kwa Akili the Brain. Tulipofika pale Akili the Brain alikuwa na producer wake ambaye anaitwa Casto. Yule jamaa aliingia kwenye matatizo kidogo, lakini Mungu amejalia basi yupo na Aliye nani, basi maisha yanaendelea, kwa sababu binadamu wote tunaingia kwenye matatizo na kutoka. Basi sasa tulipofika pale kweli Castro naye alipokea, basi ikabidi tukafanya voko, maisha yakaendelea na nyimbo mpaka ikatoka, ikafanywa kila kitu ikatoka, na nyimbo ikawa hited. Umeona? Sasa pale ilipokuwa hiti pale ndo kuna tatizo likaanza kutokea. Yaani likaanza kutokea kati ya mimi na ndugu yangu Misosi, atanisamehe tu kwa hilo. Yaani kwamba likaanza kutokea sasa, akaona kama mimi namharibia, kwa sababu yeye hakutegemea kama kwamba bwana huyu jamaa atatengeneza hichi kitu afu kitaenda. Sasa kama kimeenda kile kitu, yeye akaona sasa hivi nifanyeje ili kukikwamisha kile kitu. Pale pale kwenye Fire Brothers yake kulikuwa kuna watu ambao ni marapa. Akajaribu kuwapa ile biti kwamba wafanye ili wanani, kwa sababu kipindi kile tulikuwa tunalingia Bilikana mzee, ngoma yako ikiwa top, yani ikiwa namba moja, watu wote wanakuwa eh. Sasa mzee ikawa namba moja ngoma kwa wiki 7. Mzee wiki 7 unazijua ni miezi mingapi? Yaani ni karibia miezi kama miwili, umebakiza tu wiki moja kwa hivi inakuwa namba moja. Sasa na sisi vijana wa zamani wote tulikuwa tunapenda kweli kwenda Billicanas. Ndio ilikuwa klabu yetu kubwa sana. Hamna msanii ambaye alikuwa anaweza kuishia out of Billicanas. Lazima aende akaenjoy pale. Na ilikuwa ni siku ya ngapi? Ya lini? Siku ilikuwa ni ya Jumapili. Yaani lazima Jumapili msanii wote wa Bongo Flava afike klabu inaitwa Billicanas. Na pale ndio kulikuwa kuna top 10. Zinapigwa ngoma zote lakini baadaye inakuwa top 10. Sasa inaweza top 10 ile ngoma yako ikaganda, ya kwangu iliganda. Ikafika. Sasa ndugu yangu akaona hii sasa ni nini? Sasa ili kwamba akasema sasa akahisi kama ni makosa alivyonipa ile beat. Akasema ngoja atengeneze watu ambao waniharibie. Na kweli wakafanya fitna, ikaja ile ngoma mpaka namba 3, lakini baadaye ikatolewa. Ilikuwa ngoma ya hip hop, nadhani sijui hata kama kuna mtu anaijua nowadays. Lakini zikabaki ngoma mbili tu ambayo ni Nitoke Vipi na hii Nimechezea Bahati, ndo zinaishi mpaka leo. Lakini mimi nampongeza ndugu yangu kwa ujasiri aliofanya. Haya mengine huwa ni ubinadamu tu wa katikati, au sio bana? Basi ndio hivyo, katika stori yangu ya Nimechezea Bahati ndio hiyo ndio stori yangu. Lakini baadaye nayo kidogo ilikuja kunikosti, kwa sababu kuna siku nilikuwa katika safari ya Professor Jay kwenye albamu yake. Nilikuwa nimeenda kwenye albamu yake inaitwa Machozi Jasho na Damu. Tulikuwa tunafanya kazi, nadhani tulizunguka kama miezi mitatu hivi mikoani. Lakini nilikuja nikapata simu ya brother P-Funk, akaniambia ananiomba anione. Lakini sikujua ananiomba anione kwa sababu gani, lakini mimi nilimuitikia kwa sababu alikuwa ndo producer wangu ambaye amenirekodia nyimbo za toka way back. Kwa sababu Nimechezea Bahati sio nyimbo yangu ya kwanza. Mimi nyimbo yangu ya kwanza kabisa kama solo artist inaitwa Ushindani, ambayo nimeimba mimi, AY na Feruzi. Nyimbo yangu ya pili inaitwa Nani Nipe Nafasi, ambayo nimeimba mimi, kijana mmoja anaitwa Ajibon, na kwenye outro alipiga Professor Jay. Zote zimefanyika kwa Majani. Kwa hiyo that's why Majani ni mtu ambaye akinigusa mara moja tu namsikiliza. Kwa hiyo alivyonigusa nikasema nikaonane na brother, na ni kweli nienda kuonana na brother, lakini mwisho wa siku brother akaniambiaje, nani amekupa uhalali wa kutumia hii beat afu kaipeleka sehemu nyingine afu kafanya? Mimi nilichomjibu nikamwambia, kwani hii beat ni ya kwako ni ya bwana Misosi? Akaniambia no, hii beat ni ya kwangu mimi. No. Nikamwambia hebu nipe reasons kwa nini beat ni ya kwako wewe. Alichonieleza mwenyewe nilisanda. Kabidi nikasema kumbe si wasanii watu tunaweza kwenda kurekodi sehemu afu kumbe tunachonunua ni maneno yetu tu na ile kwamba beat inabaki kwenye hatimiliki ya mtu fulani. Nilijifunza toka hapo. Lakini mpaka leo ni safi na mambo yanaendelea. Sasa mimi sitaki kuongea sana. Mimi napenda kuambia kwamba tazama hii mipango sasa hivi hiyo hapo ndani ya hewa kwenye hosti wako Man X aka Mzee wa Mipango. Angalia hiyo.
Man X, C Unit, Misifa Scam. Nilimpenda nami alinipenda, alinipa chochote Nachopenda mradi moyoni ni furahi, furahi, rizike na yeye afurahi, afurahi. Nilipomwita njoo akusita, akusita, moyoni basi nilifarijika, farijika. Kiwanja tulifika, tulifika, nikiwa naye nilinufaika, gari na pesa vyote nilipata, za bosi mademu na kamata, nilichopata ni matanuzi tu, hiyo pesa na masista du.
Sasa mipango yote anapanga Mwenyezi, nimechezea bahati, sasa najuta, ona nalia, sasa najuta. Mipango yote anapanga Mwenyezi, nimechezea bahati, sasa najuta, ona nalia, sasa najuta.
Alinikanya nikamwona mshamba, awezi kitu kwani mimi ndo natamba, niliamini awezi kuniacha, moyoni mwake ni kweli amedata, amedata. Sikiza story nikwambie, yeah. Taposi aliniacha, pesa zote zilikwisha, nilidata, sina senti tena ya kupata, sina ujanja tena wa kunata, Sista naye aliniacha, ana gari navyo nikanyang'anya, nikabaki na shangaya na data, nikabaki na shangaya na data. Oh, Man X mimi na data, oh, Man X mimi na data. Hey, zagaza, zigi zagaza.
Sasa mipango yote anapanga Mwenyezi, nimechezea bahati, sasa najuta, ona nalia, sasa najuta. Mipango yote anapanga Mwenyezi, nimechezea bahati, sasa najuta, ona nalia, sasa najuta.
Salicheki katang navyochoka, sometimes kama chizi nalopoka, lopoka. Lela kivipi umeniacha, kachang nateseka umeniacha, Baby girl, baby girl, hey baby, make it peace love me, hey lady, make it peace lady, shakubali baby, njoo to dance, njoo to vibe, tuwe wote lady, hey zagaza, hey lady, wananicheka wanadai nimedata, rudi mpenzi kama funzo nishapata. Oh, nakumbuka ulinikanya, oh, nikapuza nikafanya, oh lady, hey lady.
Alex, sikia hiyo. Kama kudata umeshadata, mwanzo ulipopata ulianza kunata, sasa shida imekufika, nini unachotaka? Tuachie wenzio tupate unachotaka. Lady yupo kwangu, niache nile vyangu. Lady yupo kwangu, niache nile vyangu. Kama kudata umeshadata, mwanzo ulipopata ulianza kunata, sasa shida imekufika, nini unachotaka? Tuachie wenzio tupate unachotaka. Lady yupo kwangu, niache nile vyangu. Lady yupo kwangu, niache nile vyangu. Now, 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 demu wako yupo kwangu. Mipango yote anapanga Mwenyezi, nimechezea bahati, sasa najuta, ona nalia, sasa najuta. Mipango yote anapanga Mwenyezi, nimechezea bahati, sasa najuta, ona nalia, sasa najuta.
Yeah, yeah, yeah. Ha ha. Ha ha, yeah. Ah, yeah. Because can baby. Ha ha. World up, star. Man, fit man. Yeah. Ha ha. Yeah.
Sasa kwa mmerudi kutoka kuangalia nimechezea bahati au mipango. Sasa tunarudi kwamba kwenye zile top 5 zangu. Yaani top 5, that's why kwamba ya kwangu tayari moja, zimebaki 4. Sasa tunarudi tena kwenye zile 4 ili tuweze kuzungumza vizuri. Sasa kwa sasa hivi serious, binadamu siku zote tumeumbwa, usipokuwa na shukrani basi wewe sio mtu. Yaani usipokuwa na shukrani wewe ni mtu ambaye ni mtu wa ajabu sana. Mimi kwa sasa serious napenda kutoa shukrani zangu kwa mtu ambaye anaitwa Bwana Misosi. Ujue kuna mtu binadamu akiamua kukupa kiungo chake. Unajua kuna watu kwamba anaweza mtu akakutolea figo. Mimi nahesabu kwamba Bwana Misosi kama alinitolea figo. Sasa kama amenitolea figo, basi na mimi kamwe siwezi kuacha kumshukuru.
Mimi nataka nipige ngoma ya Bwana Misosi ambayo ile ameimba Bwana Misosi pamoja na Adimadi. Ile ngoma imetengenezwa mwaka 2003, au sio bana? Mimi ngoma yangu ile nimetengeneza mwaka 2004. Sasa sipendi kukaa bila kushukuru au bila kuona uthamani wa mtu ambaye amenisogeza sehemu fulani. Serious, nilikuwa toka nyuma, lakini kuna mwanga. Unajua katika binadamu tunavyopita kuna sehemu unapata mwanga. Sasa napenda kusema kwamba nataka nitoe huu mwanga kwamba kwa Bwana Misosi. Bwana Misosi ni mshikaji wangu na ni mtu ambaye tunakutana naye. Na katika tofauti zetu ambazo ziliingia za kule kwenye mziki, mtu mkubwa sana aliyetupatanisha ni Professor Jay. Yaani Professor Jay aliweza kukaa na sisi akasema, wadogo zangu, hebu naomba muwe kitu kimoja na mmefanya kitu kimoja. Sasa mimi napenda kutoa shukrani. Napenda kutoa shukrani kwa Bwana Misosi. Kamwe sitoweza kumwacha na kamwe yeye hatoweza kuniacha, kwa sababu ni watu ambao hata ukiingia kwenye page zetu za Instagram tunapostiana, tunafanya everything, na mpaka sasa hivi naweza nikamwambia kitu kimoja, tunaishi sehemu moja. Yaani sio sehemu moja nyumba moja, tunaishi mtaa mmoja. Yaani kwamba ni mtu ambaye sijui yani nimzungumzie vipi, lakini nadhani mnakuwa mshaelewa kwamba binadamu usiache kutoa shukrani kwa mwenzako ambaye amekusaidia. Sasa mimi Mwana Misosi hajanisaidia kwa vitu vingi, lakini amenisaidia kwa kile kiasi alichonacho, kiasi kidogo ambacho mimi naamini nimesogea sehemu fulani. Hata kama yeye anaye ataona kwamba kuna sehemu mimi nimemsaidia, basi ni hivyo hivyo, kwa sababu na mimi mfano ngoma yangu inapoendelea kulia na ya kwake lazima italia, na ndio maana ukikuwa unasikiza kwenye redio zinashindanishwa. Mara nyingi huwa zinashindanishwa kwamba hii inaanza kugongwa hii nagongwa hii nagongwa hii, basi maisha yanaendelea. Serious, mimi nataka wananchi, wanajamii, ndugu zangu, watazamaji, baba, mama, kaka, dada, mimi napenda muangalie hii ngoma ya Nitoke Vipi. Hiyo Nitoke Vipi ni zao la Man X. Yaani baada ya Nitoke Vipi ikaja Man X. Basi hebu naomba muangalie Nitoke Vipi. Sitaki kumzungumzia sana Bwana Misosi, sitaki kuongelea sana kwa sababu na yeye mwenyewe atakuja ataongea. Basi mimi naomba mtazame hiyo ngoma nikiwa kama Man X, nikiwa respect Bwana Misosi. Haleluya. Tazama Nitoke Vipi, hiyo hapo inakuja.
Yeah man, Majan. Bless wote wanaojitahidi ja.
Yeah, man.
Bande wote wasiopenda maendeleo.
Out of mercy.
Nitoke vipi misosi?
Yeah, man. Bless it.
Misosi nitoke vipi na fan tathmini ya ndani. Sitaki ulimbukeni nataka kuza dukani. Hawa ni baadhi waliopanda chati nchini na huu ni upe wangu tu, nitoke namna gani? Nasema upe wangu.
Toke namna gani?
Enzi zile ni Gaje alikuja na chemsha bongo. Cheo kapanda Professor Jay na meki bingo. Misosi nitoke vipi sasa unitoke na dongo? No. Afande Mkuki moyoni Morogoro umemwingia. Na Oswahilini Matora marehemu wanamlilia. Kesa toka Kenya hivi ni wasanii labda nadhani amekuja si kwa sana bali utalii.
Wana misosi sana imba. Toke vipi? Siku nyingi najiuliza. Toke vipi? Ndani ya rap game. Toke vipi? Mpate kunielewa. Wana misosi sana imba. Toke vipi? Siku nyingi najiuliza. Toke vipi? Ndani ya rap game. Toke vipi? Mpate kunielewa.
Wagosi wa kaya wazee wa ndima na kesi ya mkoa Tanga kunani kama utani ikawatoa. Misosi nitoke vipi kimakabila untaboa. Barua na kamanda kilio cha Das Nunda. Wamelia wamesikika na chati na wakapanda kasikika solo thing. Mwanazuoni alokoma sasa na bana dukani wakati Gangwemo wanacheza rap katuni. Mike Team Nyalu na nampenda naye akawini. Mzaki Dalipo Mr Nice sasa uwanjani. Misosi nitoke vipi nami nikae kileleni. Mkongwe Mr Pobuzi Zuena kamkimbia. Mwanangu huna nidhamu ni upande wake Dudubaya. Anapanda chati demu anampenda hata ni mbaya. Misosi nitoke vipi sasa na style ya kihaya. Dr. Levi nipe simu nimuulize baba ubaya.
Wana misosi sana imba. Toke vipi? Siku nyingi najiuliza. Toke vipi? Ndani ya rap game. Toke vipi? Mpate kunielewa. Wana misosi sana imba. Toke vipi? Siku nyingi najiuliza. Toke vipi? Ndani ya rap game. Toke vipi? Mpate kunielewa.
Okezeze Wapigia TID wakamsikia, chati ikapanda sa mashabiki wanamzimia, wazee wa hardcore wateule na watu kibao, imewatoa wanachana wanapata mafao, machozi yakamtoka yakamtoa Lady Jaydee, kwa sasa na vinjana wanaume kama mabinti. Misosi nitoke vipi sasa na nyimbo ya kibuti? Yes. Nataka mtazamo na mawazo yenu mashabiki. Masai ndio imemtoa Mr. Ebo Shimoni, haitosha napiga na gwanda za Kimasai stejini, kigeto geto ndo nyimbo necha ikamtoa mpaka Sakidem na ugali ameupakua. Misosi nitoke vipi sasa na style ya kulia? No. Yena mabinti mwanafeka toka ingekuwa vipi? Kwake wai ni ratu wajuikaniki hadi Joni Wakamle vigemu ametusua, so kipacha mchanganya jemo mvua na jua. Misosi nitoke vipi na kipusa ni mwagongea Yuli Mr. Misifa mwana sesere ikamtoa. Nini mnataka maze Pigi Black akatoboa.
Au waimbelaga kadi madi mtamtambua.
Kama madi mtamtambua. Sugu ni mkongwe kastaafu tena kwa heshima. Wabongo wamemchoka na kimtindo wamemtema. Wasanii wote wa juu tazameni mapema, msije sema oh oh kale talawa, nasema msije sema oh oh kale talawa. Mlio kwenye chat wana misosi naomba site, hata mkibana nitawavuta tu mashat. Nguvu sina nitawadondosha tu kwa mic, nguvu sina nitawadondosha tu kwa mic.
Wana misosi sana imba. Toke vipi? Siku nyingi najiuliza. Toke vipi? Ndani ya rap game. Toke vipi? Mpate kunielewa. Wana misosi sana imba. Toke vipi? Siku nyingi najiuliza. Toke vipi? Ndani ya rap game. Toke vipi? Mpate kunielewa.
Nadhani tayari mmeshatoka kuangalia ngoma ya Nitoke Vipi ya Bwana Misosi. Sasa nadhani kwamba tuendelee kunyambua nyambua, tuendelee kufikiria nini kinafata, nini kinaongezeka na nini kinaenda. Kwa sasa nachotaka kusema kwamba, au sio bwana, namleta brother from another. Brother from another. Huyu ni blood kabisa. Yaani ni blood, ni damu. Yaani huyu jamaa nikimwambia bana niko sehemu fulani, dakika 0 anasogea. Yaani tumetokea kushibana, yaani sijajua kwamba tumeshibana kwa sababu gani au tumekaa vipi, lakini nikimwambia nowadays niko hapa au niko sehemu fulani au nina problem fulani au nina nini, basi ni mtu wa kwanza mara nyingi anakuwepo. Huyu jamaa bana ni wa kuitwa Dully Sykes. Dully Sykes, au sio baba? Huyu jamaa huyu serious, tumekutana kwenye mziki, na mara ya kwanza kukutana na huyu jamaa mimi nakumbuka ilikuwa Zero Brain. Lakini mwisho wa siku mimi naona kama damu zilienda sana, ndio maana mara nyingi namuita brother from another mother, au sio bana? Sasa mimi naomba kwamba tuangalie ngoma ya huyu bwana Dully Sykes. Hii ngoma bana imetoka mwaka 2001. Inaitwa Hai, baby say hi, tupate tabasamu tunapenda tena hai, tukipata sijui na say hi, baby say hi, nikupe tabasamu tena mama misifai, baby tena si ndani si mtoto. Huyu bwana ana ngoma nyingi sana, ana ngoma mtoto wa Kariakoo, sijui ana ngoma Nyambizi, sijui ana ngoma sijui nini. Yaani ana ngoma nyingi sana bwana Dully Sykes, au sio bwana? Huyu ni brother, huyu ni brother sana. Yaani ni mtu ambaye mara ya kwanza mimi namuona huyu Dully Sykes nilikuwa nilimuona pale panaitwa Mambo Club. Hiyo Mambo Club yani ilikuwa ni zamani, afu tulikuwa ni underground, yani underground, yani marapa wanachana, yani kitambo, yani unajua nini? Yani kitambo sana ni mzee. Yani katika zile harakati zetu nadhani sijui ilikuwa 90 na ngapi sijui. Maana ilikuwa ni kitambo mno. Huyu jamaa ndo first time namuona. Lakini baadaye tulikuja, Mwenyezi Mungu akapenda tukakutana, tukawa tumekutana kama mwaka 2000 hivi tunadhani tulikutana sehemu moja inaitwa Zero Brain. Ndio kama hiyo nairudia nasema Zero Brain ilikuwa ni posta mpya. Tukakutana huyu jamaa tukazungumza, tuka nini, Alinikuta na nyimbo moja, unajua wakati mimi mwaka 2000 tayari nilikuwa nina nyimbo ambazo mara ya kwanza 99 nilirekodi nyimbo ndo nasema hiyo inaitwa Ushindani. Nilikuwa mimi AY na Feruzi. Alafu hiyo mwaka 2000 nikaa nimerekodi nyimbo ambayo ndo inaitwa Nipe Nafasi, ambayo alikuwepo Ajiboni anaitwa, alafu na nani na Professor Jay. Sasa tulikutana, alivyo yeye alipenda sana nyimbo ya Nipe Nafasi. Kwa hiyo tulivyokutana akaniuliza, X, wewe ndo umeimba Nipe Nafasi? Nikamwambia yeye mimi ndo nimeimba Nipe Nafasi. Serious siku ile alikuwa na kagari kake kadogodogo hivi kanini kale, akaniambia bana, hebu twenzetu Ilala. Tukawa tumeenda Ilala nini? Yani tunazunguka zunguka tu. Baadaye Serious akawa amependa akasema nini nini. Basi tukawa siku zote tunazunguka miaka karibu sije mitatu minne mitano, yani tukawa tunazunguka zunguka tu, yani akawa ni mshikaji wa kutosha, yani kama brother, yani dunia yani. Serious ndo maana ikaja kazaliwa Nimechezea Bahati, yani kutokana na ule ushikaji wetu tuliokuwa nao, yani ilikuwa tayari ushapitiliza. Sasa kwa kweli ukiangalia, hapana. Yani ukiangalia kwa kweli na respect sana. Mimi napenda sana kuwa respect watu ambao nimepita nao. Nimepita nao kwenye kazi, napenda kuwa respect. Sasa ngoma yake alivyokuja hata kutoa ile Hai, kwa sababu Dully first time alikuwa na rap. Lakini baadaye alikuja akabadilika tu ghafla akaanza kuimba. Na nadhani ngoma yake ya kwanza ndio ile ilikuwa inaitwa Hai. Sasa alivyokuja kutoa Hai, umeona? Serious ni mimi nilipenda na tulikuwa pamoja tukaenda. Hata baadaye kuna video zingine walitokea kama kina dada wanaitwa kina Besta, si kama mnawakumbuka kina Besta. Au nao walikuwepo nao wakafanya, basi tuliendelea kufanya, sio hivyo. Lakini mimi sitaki kuongea sana, mimi napenda muangalie hiyo ngoma inaitwa Hai. Hi baby say hi. Mtoto wa Kariakoo sijui nini. Hebu angalia Hai hiyo, mimi sitaki kusema sana, wewe ndio utaijua. Kama wewe mtazamaji unajua Hai, basi angalia hiyo Hai. Kama wewe kijana mdogo Hai huijui, basi tazama hiyo Hai. Hivyo hivyo twende tuisikie Hai.
This is a dollar size.
Hi Dully.
Bunker Records.
Unaenda wapi sasa hivi? Okay, basi tutaonana baadaye.
United. Stop. Let's go. Hi baby say hi, naomba tabasamu pale unaponipa hi, hata kama upo ovyo punguza ni shy, masela na madenda na nyumba say hi yo. Baby say hi, naomba tabasamu pale unaponipa hi, hata kama upo ovyo punguza ni shy, masela na madenda na nyumba say hi yo. Ullysykes. Maliza na misifa kwenye raga minatisha, ila dakika kokote minawakilisha. Hai hai minapewa hai tena bila shy na wananipa hai. Ninaposema hai namaanisha hai. Masela ndani ya nyumba minataka mfurahi, wengine wanadai eti mimi sifai, eti wanasema dole mimi najidai, ama kweli ng'ombe wa masikini hazai. Hata hivyo mimi bado ninawapa hai, ninapopigwa handsome klabu misikai, na kwenda kuicheza wala misioni shy. Candy Kelly Sola Nola Zai, mademu wa kibongo wote wananipa hai yo. Hi baby say hi, naomba tabasamu pale unaponipa hai, hata kama upo ovyo punguza ni shy, masela na madenda na nyumba say hi yo. Baby say hi, naomba tabasamu pale unaponipa hai, hata kama upo ovyo punguza ni shy, masela na madenda na nyumba say hi yo. Kabla sijaimba walininyima hai, sasa ninaimba wote wananipa hai. Katika kambi yetu mnafiki hafai, tutampa kipigo mpaka mwisho wa zilai. Halo Biligeti, kumbuka na kudai ile bilioni 10 haina masirai. Ukimuona Venture au DJ Makai, wape pesa yangu wailete Oysterbay. Ukipenda wewe nite mzee wa mikasi, tambulishe demu wako wonione nuks. Jaribu siku moja ili unipe kesi kwenye 18 waga mimi ni mikosi, ninapolenga kitu siku zote misikosi. Hebu nitambulishe fasta, wacha kudelay, natongoza yeyote hata kama Masai, na nikimpa hai naye ananipa hai, na mwanzo wa hai mwisho wake huwa bye. Yeah. Hi baby say hi, naomba tabasamu pale unaponipa hai, hata kama upo ovyo punguza ni shy, masela na madenda na It's so delicious. Ha. Nika mwamba. Yo. Yo. Hapo mwisho, mwisho kabisa. Hi baby say hi, naomba tabasamu pale unaponipa hi, hata kama upo ovyo punguza ni shy, masela na madenda na nyumba say hi yo. Baby say hi, naomba tabasamu pale unaponipa hi, hata kama upo ovyo punguza ni shy, masela na madenda na nyumba say hi yo.
Ya ndugu watazamaji, sasa tunarudi tena baada tumetoka sasa hivi kumsikiliza Prince Dully Sykes ambao na ngoma yake inaitwa Hai. Sasa tunarudi tena katika dunia yetu ya Bongo Flava. Yaani kwenye zile tano zangu zile sasa naona kama nimebakiza mbili. Sasa tunakwenda tena sasa hivi tunataka kwenda kuwapa heshima ma brothers wa kuitwa LWP Majitu. Majitu msitu mwitu, au sio bwana? Hawa jamaa hawa hawana historia. LWP Majitu mwitu msitu. Hawa jamaa kwanza mimi nataka nikuchekechue. Mke wa mtu ni sumu, yo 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 yo, usijaribu chombeza, yo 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 yo, watakuja ya kukute, yo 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 yo, usijaribu. Aya, mke wa mtu ni sumu, atakuja kukuteketeza, achana naye. Tajua wenyewe. Sasa nakwambia kitu kimoja, mimi napenda kuja kuiongelea ngoma yao moja waliimba na Inspector Babu. Hiyo ngoma wameimba na Inspector Babu ilipigwa mwaka 2003. Wana ile inaenda, nikupe kiitikio tu kwamba wanaokwenda jela so wote watumiwa, wanaokwenda jela so wote watumiwa, wengine wanakwenda na kesi kusingiziwa, wengine sawasawia wote watumiwa, wanaokwenda jela so wote watumiwa, wanaokwenda jela so wote watumiwa, wengine wanakwenda na kesi kusingiziwa, wanaokwenda jela so wote watumiwa, wengi sio majambazi, sijui wafanya maasi, sijui nini nini. Ah, hii wanajua wao wenyewe, au sio bwana? Huyo nani ni Slota Majitu, au sio bwana? Huyo anajua mwenyewe tabia zake, anajua yeye mwenyewe anavyoendelea, anapambanaje, au sio bwana? Sema hawa mimi ni wanangu, au sio bwana? Mimi bwana nikupe story ya jamaa. Serious, mimi sijakuwa kwenye kiki. Siri hawa jamaa walikuwa wakipanda sehemu, wakipanda mimi lazima nipande. Na show kubwa ninayoikumbuka hawa jamaa, kama mnakumbuka, kuna kipindi ilifanyika Fiesta uwanja wa Taifa, ambayo ile Fiesta iliharibu sana hapa Taifa, watu walikabwa, wakafanyaje Taifa hapa. Hawa jamaa hii show nilipanda kipindi kile, wanamuita nani ule mzee wa farasi, farasi mweupe, nani anaitwa ule, anamuita sijui nani alipanda sijui muumini sijui Alichoki alikuja na farasi mweupe. Ehe, siku ile mimi nakumbuka nilipanda kwenye ile jukwaa lao. Afu mimi ndo nikanapiga ile chorus inaitwa mke wa mtu ni sumu, yo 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 yo, usijaribu chombeza. Wanasema yatakuja ya kukute, yo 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 yo, yatakuja. Bwana, hawa jamaa LWP Majitu, mziki msitu mwitu, hawa jamaa ni wazito sana. Sasa nataka kuambia kitu kimoja, mimi sitaki kuongea sana kuhusu LWP kwa sababu hawa jamaa wana historia nyingi. Unajua hawa jamaa mpaka migodini washapitia. Hawa jamaa kuna mtu alifukiwa na kifusi hapo akatoka, yani akabahatika kutoka. Unajua mara nyingi kwenye migodi kifusi kikifunika afu mtu ukabadilika kutoka, basi da, we Mungu yuko nawe. Sasa hawa jamaa wana bahati yao fulani ambao ni ya peke yao. Yaani hiyo tunasemaga ni ya peke yao. Unajua yani kwenye kifo ukiokoka au ukinusurika, basi wewe jua kabisa kwamba wewe kwa Mungu una sehemu yako. Hawa jamaa ilibahatika hiyo kitu, mtu akatoka. Na sitaki kumtaja jina nani alitoka kwa sababu sitaki maelezo zaidi, ila jua tu kwamba ni ndani ya LWP ambaye ni mmoja wapo.
Lakini mimi nawapenda sana kwa sababu ni mabraza zangu, kwa sababu nilikuwa kama ni historia, afu nilikuwa naona kama ni watu ambao waliniruhusu. Unajua watu kukuruhusu kwenye jukwaa ambalo watu wameingia zaidi ya watu elfu ngapi, sijui ukiniambia uwanja pale watu wamejaza, afu akakuruhusu wewe ukapiga chorus ambayo ya mtu mwingine ambaye ameimba ni businessman, afu wewe ukapewa mic, yani wewe ndio ukaona tambaa na ile chorus, watu wanakuona kama wewe ndio umeimba. Ni heshima kubwa sana brother. Afu una jina mjini hapa. Achana na hizo vitu. Tutazame, tu watch, afu turudi tuongee story vizuri. Kama wewe umeonaje, sema nisikuruhusu tu kwa sababu hauwezi kutuma message, lakini nataka ufanyeje, utazame.
It's the talk of the town. Classic. Fish Crab music. Lamar.
It's Fish Crab presentation. LWP. Nature. Fish Crab Cookout.
Kumekucha, kumepambazuka, ni wakati wa kukaza, sio wakati wa kukaa na kubaki tukiwaza eti haya matatizo yataisha lini? Wakati tunagombania gari utafikiri simba namfukuza nyati porini. Watu hatuna nidhamu, nikitaka kwenda mjini nafikiria sina hata hamu. Ningekuwa na mabawa angani ningepaa, au kwenye daladala ningekaa kwenye kipaa. Mtani hakuna raha, kuna karaha, wanataka kuleta mabalaa. Kazi kuwa sachisachi wenzi wao, kutaka kuwaibia wenzi wao. Daladala barabarani zinapangana foreni. Hey, jiserikali tuleteeni basi hayo matreni, labda kutakuwa na nafuu. Traffic light zote zingewekwa barabara za juu, hapo nitawaona kweli nyie ni wakuu. Sometime nashindwa kuficha, naona tunaishi kama tuna act picha, sijui wapi mwakani tutapita. Mimi nasubiri foleni kuanzia Kariakoo mpaka Tandika.
Tatizo foleni, tatizo foleni, tatizo foleni, tunaharibu ndoa. Tatizo foleni, tatizo foleni, tatizo foleni, serikali haifanyi vitu vyao. Tatizo foleni, tatizo foleni, tatizo foleni, tunaharibu ndoa. Tatizo foleni, tatizo foleni, tatizo foleni, serikali haifanyi vitu vyao.
Barabara nyingine foleni haziendi, picha halijakwisha the end, anakokwenda hajafika, abili akesha shuka. Mtongani mpaka Magomeni, masaa 3 siti zimekaliwa, mi bado nimesimama, ndinga haziendi. Hata ukikodi taksi kazi bule, labda kidogo bodaboda, mwanafunzi atawahi shule. Tatizo la foleni limevunja ndoa za wengi. Kuchelewa kurudi, mme mke anatoka, analalamika, anazidi bwatuka. Leo patachimbika. Mapenzi mengine yanaanzia kwenye daladala. Wakati mwingine mke wa mtu anachukuliwa kwenye daladala. Safari inakuwa ndefu, abiria wanaangaliana, wanatongozana, wanakubaliana na namba za simu wanapeana, na mwisho wa siku wanaachana kama walivyoachana kwenye daladala. Mapenzi kama daladala, huyu anapanda, huyu anashuka, huyu kulipa nauli tu anakasirika. Usafiri na vimbwanga la majanga.
Tatizo foleni, tatizo foleni, tatizo foleni, tunaharibu ndoa. Tatizo foleni, tatizo foleni, tatizo foleni, serikali haifanyi vitu vyao. Tatizo foleni, tatizo foleni, tatizo foleni, tunaharibu ndoa. Tatizo foleni, tatizo foleni, tatizo foleni, serikali haifanyi vitu vyao.
Hao ni LWP uliotoka kuwaona, au sio? Au wanaitwa kwa jina lingine ni Majitu Msitu. Majitu Msitu Mwitu, au sio bwana? Hao ndio umetoka kuwaona kwa sasa. Sasa kwa sasa tunakuja tena kwenye upande mwingine. Bwana, mimi nataka kumzungumzia Brothers ambaye nataka kumleta kwenu kwa sasa hivi, ambaye nadhani ndo ananitengenezea final ya kipindi chenu cha kuwaona tena, na yani cha nyinyi kunitazama, lakini nawaletea final. Lakini kwa sasa nachotaka kuambia kitu kikubwa sana.
Huyu brother nataka kumtaja kwa sasa, ana historia ndefu sana. Huyu brother sisi tumemkuta sana kwenye game na ni mtu ambaye kwa kweli tumeishi naye, yani ametupokea nikisema. Huyu brother ni wa kuitwa Soggy Doggy Anter. Huyu jamaa mimi nakumbuka nasoma na muangalia ni kwenye makonseti yetu ya shule ambayo alikuwa anafanyika Diamond pale, Diamond Jubilee. Huyu brother tulikuwa tunaweza kumuona, na mimi sikumuona tu hapo kwa sababu nilikuja kufanikiwa, kuna sehemu nilikuwa nakaa Kinondoni. Alikuwa anakuja sana jirani na nilipokuwa ninakaa. Huyu brother kikweli ulikuwa ukienda kumuomba ushauri au ukimuomba kitu chochote, alikuwa ni mtu ambaye hana majivuno. Sijui labda tuseme ule mziki wa zamani kulikuwa hamna majivuno, sijui atusemeje. Yule brother alikuwa hana majivuno na tulikuwa tunaishi naye na tunaenda naye hivyo hivyo. Lakini kiukweli nilikuja kuangalia career, huyu brother alikuwa na vipawa vingi. Alikuwa na kipawa cha uimbaji, alikuwa na kipawa cha uproducer, au sio? Ana kipawa pia cha uongeaji. Sasa hivi vitu ukichangamana vikiingia ndani ya mziki, nadhani wewe unakuwa kama ni international, yani ni mtu ambaye unajua vitu vingi sana kuliko mtu yoyote, kwa sababu ukiwa tu na kipawa kimoja kidogo kinakusumbua, inabidi labda utafute mtu ambaye ni kama ni tegemezi. Sasa kwa Soggy Doggy Anter kwa kweli nimejaribu kukiona kipawa chake ni kikubwa sana. Kwa hiyo huyu bro mimi kwa heshima yangu mimi namheshimu, na ni mtu ambaye mkarimu kwanza, na ni mtu wa everything. Nikisema kwamba kuelezea maisha yake mengi siyajui sana, kwamba ni mtu tu ambaye nimemuona, lakini mimi mwenyewe katika moyo wangu nimependa, nikasema kwamba leo lazima hii ngoma yake iwe ya mwisho na ambayo itanifungia kipindi, ambayo itaenda isogee sehemu fulani. Yani kwamba siwezi kumuelezea kwamba mimi najua tu ngoma yake hii ya kibanda cha simu nataka kuichagua imepigwa 2003, lakini ukisema kwamba eti nianze kumuelezea kwamba sio ametoka wapi, sio amekwenda wapi, sio ameenda wapi, mimi najua tu amesoma Jitegemee, basi amekwenda huko na ameanza music, amefanya 1 2 3, lakini mambo yake mengine ya ndani zaidi siyajui. Sasa mimi ningependa tu kusema kwamba au kwamba tujifunze, hata wa leo, hata wasanii wa leo tujifunze. Tujaribu kutengeneza kitu kimoja kinaitwa respect. Yaani tujaribu kutafuta heshima ambayo kesho na kesho kutwa utakutana nayo. Kwa sababu mtu unayemdharau leo uelewi kesho utakutana naye wapi na atakusaidia kwa jinsi gani au kwa njia gani. Sasa sisi tukiwa kama wanamuziki, hebu tujaribu kusema kwamba bana, nimekutana na huyu brother, basi hebu ngoja niwe 1 2 3, lakini sio eti nimekutana na huyu mtu basi mimi nimfanyie 1 2 3 nijione mimi nani. Hiyo mimi nadhani haisaidii. Sasa mimi napenda, sitaki kuongea sana wala sitaki kutengeneza story nyingi wala sitaki kutengeneza mambo mengi. Mimi napenda kwa sasa tunapokwenda, basi hebu tuone au tuheshimu au tukutane naye. Huyu brother sio kama ametoa ngoma tu, ametoa ngoma nyingi sana, kwa sababu mimi nakumbuka huyu jamaa na kuna msanii mmoja wa kuitwa Mark Dizo au Mark D. Nadhani hawa jamaa wametoka, walikuwa way back, lakini kuna way back wasanii wa nyuma zaidi, lakini tunasemea tu kwa kile kiwango ambacho walipokuwa wao pamoja, ambaye alikuwa ni Mark Dizo na huyo Soggy Doggy. Lakini mimi ya respect brother Mark Dizo, Soggy Doggy, mimi napenda kwa sababu hawa ndugu zangu wote ni wakule njia ile. Unapotaka kwenda kusafiri kuelekea wapi? Ulaya. Yaani unapotaka kwenda Ulaya lazima utapita njia yao ya Mark Dizo, ya Soggy Doggy, lazima upite kule, yani lazima uende airport kule, yani lazima wale jamaa ndo wanatoka huko. Sasa mimi sipendi kuongea sana, napenda kuongea kitu kidogo na sitaki kuchanganua mno, kwa sababu hawa ndugu zangu ni hawa ndugu zangu, tunakutana kwa hewa na tunafanya mambo yetu. Mimi napenda tu, sitaki kuambia mengi sana. Nikiwa kama Man X, everything, mzee wa mipango, basi mimi naomba tuangalie hii ngoma inaitwa Kibanda cha Simu ambayo ni ya Soggy Doggy Anter. Soggy Doggy Anter. Tuangalie hicho kibanda cha simu, cha simu inanipa wazimu, cha simu, hicho kibanda cha simu. Hebu tuione hiyo ngoma hiyo, kibanda cha simu, kibanda cha simu kinanipa wazimu. Akinipigia sijui anatokea simu Palestina, sijui amefanyaje, sijui atajua wenyewe.
Twende huko, twende tukaangalie hiyo kitu.
Yeah. Bongo Records, Bongo Records, Mziki Mnene, Mziki Mnene, Soggy Dog, Soggy Dog, 40 40 Family, 40 Family. Yeah. I can see you. Uh-huh. Yeah. Nite Chief Rumanyika. Yeah. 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 Uh-huh. Yeah. Uh-huh. Kibanda cha simu.
Ladies and gentlemen, welcome to the Hotpot Family Utajiju Communication Center.
Yo, nje ya kibanda cha simu tangazo la uzushi, mkopo umesafiri, kinachotakiwa keshi ni 500 kila dakika, tayo ende wani kubib shilingi 50 sipigishe za mezani. Haya sasa mteja, twende ndani ya kibanda, machache poa, mengi yanayotokea sijayapenda. Wateja wangu wengi tabia zao huwa chafu, matusi, kejeli, ugomvi sio uaminifu. Kuna mteja wangu mmoja jina lake nani, jina lake siwatajia sije kuni nani, kila kija kupiga simu yeye huwa bui, mambo yake hadharani sababu ya bui.
Halo. Shemeji yako nimemfukuzia nyumbani, nimeachana naye kwa sababu ananiambia mimi usejeje. Alivyo mtu hapa nimempeleka kwao huko Kyela. Haya, okay.
Kama mteja wangu mmoja jina lake Chebe, kila kija kupiga simu analetwa babe, yani anapiga zaidi ya tano, lakini nashangaa ni pia hata senti tano. Wateja wanaonipa raha mmoja wapo Chesko, kila kija kupiga simu napata vicheko, mkononi anatunda na lugha yake nkidengeleko, mara iname mara simame, ni mradi vituko, presha inapanda wakija wateja wa haya wanaodhani labda soge misio muhaya, mara utasikia kasiga za katika na magezi hawaelewi kama ni maongezi. Yeah.
Hicho kibanda cha simu kinachompa sogi wazimu. Hicho kibanda cha simu lakini kwake ye muhimu. Hicho kibanda cha simu kinachompa sogi wazimu. Hicho kibanda cha simu lakini kwake ye muhimu.
Japo napata pesa lakini napata pressure, wateja utulivu zile ukifupa na ndatisha. Yeah. Najua mambo mengi sababu ya kibanda cha simu, najua ni watu ngapi Mr. Chance kesha dhurum.
Ase, nakwambia hivi, hela yako sikupi na vyovyote kule wewe nenda, hata polisi nenda. Mimi si unanifahamu mimi au unifahamu?
Pata picha mteja Salim Chum, kila napokuja huwa nataka kubuya sumu, kila namba nayopiga na hisi kama si ya dada yangu takuta jademu wangu, najifanya fara kisa nafanya biashara, nkisema nsimpigie basi sintakosa hela. Kusema kweli nahitaji uvumilivu na shangasi zili mbivu, nachopata maumivu marafiki nao. Kibanda changu ndio maskani, mimi moshi ya sigara asubuhi mpaka jioni. Yote tisa siku sitosahau siku hiyo, bado kidogo sogimini shiko wewe. Alitokea Mwarabu mwenye ndevu kama Zosama, akataka nimpigie, nisipopiga takwa noma. Aliongea Kiarabu nisielewe anachosema katikati ya maongezi, he sekataja Dodoma. Wakati anaendelea akamtaja spika bunge, maswali nikajiuliza, nataka kulipua bunge. Akanipa 10,000 hata chenji ya kumbuke, aliondoka haraka haraka, alikuja na pikipiki.
Hicho kibanda cha simu kinachompa sogi wazimu. Hicho kibanda cha simu lakini kwake ye muhimu. Hicho kibanda cha simu kinachompa sogi wazimu. Hicho kibanda cha simu lakini kwake ye muhimu.
Yeah, Josephine, ndio mimi. Soggy represent Bongo Records. Nyumba. P-Funk majani vinanda hivyo mzee. Vibaya. Big ups Ludigo Anoyo. Yeah. Te quiero mucho, Soggy. Sana. Sana. Yeah.
Hicho kibanda cha simu kinachompa sogi wazimu. Hicho kibanda cha simu lakini kwake ye muhimu. Hicho kibanda cha simu kinachompa sogi wazimu. Hicho kibanda cha simu lakini kwake ye muhimu.
Sasa tumetoka kutazama kibanda cha simu ambao ni ya Soggy Doggy Anter, au sio, ambaye ni mjeshi wa huko airport, au sio, au Kiwalani. Sasa tunarudi sasa hapa kwetu TBC2 ambacho kwenye kipindi chetu cha za kwetu. Sasa kwa sasa tunaenda kuagana, tunaenda kufunga kipindi. Mimi naitwa Man X au Man X Mipango, kwa jina la AKA la kushiba msosi naitwa Kushaba, lakini Man X ndo everything forever. Tunakwenda kumaliza kila kitu, tukutane tena Alhamisi ijayo. Ukikutana na mimi tutaendelea kwenye kipindi, lakini nasema bye bye, kwa heri.